Den Menschen, den es von hier wegzieht.
Heri mtu anayevutwa ili atoshwe huku na aliyeongoa mizizi yake na anayependa aweze kuwa karibu na Bwana.
Diese Welt uns nicht mehr viel zu bieten.
Dunia hii haina mambo ya kutupatia tena,
Nicht mehr schön zu sagen heute,
haiko tena nzuri, haiko nzuri, na hivyo ndivyo watu wa dunia hii wanavyosema.
aber im Himmel wird es herrlich sein.
Lakini mbinguni kutakuwa mzuri sana, itakuwa ya utukufu na ya ajabu, nasi hatutalia tena na tutakumbuka tena hali hii, itakuwa ni kitu nzuri.
Wir werden Stände da nicht mehr in der Herrlichkeit
Kama ndani ya utukufu tunaweza tena kumbuka
was einmal auf Erden,
yale ambayo yaliyokuwa hapa duniani, huko nako kunaweza tena kuwa huzuni, na hiyo haitawezekana.
auch dort aufkommen. Nicht. Und das Vergangene wird für immer
Ya zamani itakuwa imepita na haitaonekana tena. Kuna andiko ya Biblia inayosema ya kwamba hali ya zamani haitakumbushwa tena, haitakuwa tena katika kumbukumbu zetu.
nicht mehr. Und dafür können wir auch ein für alle Mal
Na kwa sababu ya hiyo tunaweza kushukuru,
Welt versetzt werden.
kwa maana tutakuwa tumechukuliwa katika dunia mpya, hali njema.
Wir werden in die Ewigkeit
Hapo tutachukuliwa katika umilele, katika umilele, na yale ambayo iliyotayarishwa kwa ajili yetu milele yote ndani ya mpango wa Mungu,
und dann gilt, was von bereitet und uns allen zu.
na ambayo iliyotayarishwa kwa ajili yetu sisi sote, na hiyo itaonekana.
Als ich dem Einleitenden zuhörte und feststellte,
Niliposikia neno la kuanzisha na niliposikia mwendeleo wa kusoma, niliweza kuwa na wazo
wurde, Gedanke, der Glaube ist nur ein
kuhusu imani. Imani si mawazo tu au ya maneno,
hat Menschen veranlasst,
lakini imani ni inakuwa na uzima.
Gott zu wandeln.
Ilisukuma watu kutenda na kutembea pamoja na Mungu.
So haben wir es gelesen.
Tulisoma ya kwamba Noa kupitia imani alitii kwa agizo ya Mungu
Weisung Gottes leistete und
na akaanza kujenga safina.
zu bauen.
Waebrania 11 mstari wa 7.
Folgte dem Ruf Gottes.
Abrahamu naye alijibu mwito wa Mungu akatoka katika nchi na kaenda.
Dieser Männer Gottes, der tatsächlich
Waebrania 11 mstari wa 8. Kila mmoja wa watu hao wa Mungu ambao waliokuwa na imani, walikuwa na uzima, walikuwa na kazi,
er hatte er blieb sitzen, sondern wurde von Gott bewegt. Dann kam mir der Gedanke,
walikuwa hawabaki wakikaa,
steht ja geschrieben, dass
lakini wote walikuwa katika kitendo na Mungu.
ihn und auf das Opfer,
Na ilijia sasa katika roho kuhusu Abeli inaandikwa ya kwamba Mungu akamtazama yeye na zabihu yake, na si kutazama tu zabihu yeye, na si kupendezwa tu na zabihu yake, lakini alimtazama yeye, lakini si yeye peke yake, lakini aliangalia hayo mawili. Mungu alikuwa akiangalia mtu ambaye aliyekuwa ametoa zabihu ya wazaliwa wa wanyama zake.
des Lammes
Mungu akaangalia zabihu ya mwana kondoo wa Mungu ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili yetu.
eines,
Moja haitengane na ingine, lakini hayo mawili yanatembea pamoja.
sondern beide das Opfer und der Opfernde
Zabihu na mtu anayeitoa, wote wawili wanatembea pamoja.
deutlichsten sehen
Na iko hivyo hivyo katika hali ya Abrahamu na Isaka, tunaona hayo mawili wazi wazi. Wakati alipokuwa tayari ili amtoe mwana wake wa pekee ambaye alikuwa akimpenda, na wakati Bwana aliposema kwa sauti kubwa, usifanye hivyo.
tue es nicht. Eine Verbindung zwischen dem, der das
Uhusiano katikati ya mtu anayetoa zabihu na zabihu hayo yenyewe na zabihu hayo yenyewe, na imani inaambatanishwa na Mungu na yule ambaye anayetoa zabihu.
der Glaube ist die Verbindung zu der das darüber sagen.
Kunaweza kuwa mambo mengi ya kusema kuhusu maneno haya. Hapa tulisomewa katika Waibrania sura 10 mstari wa 32.
Uns vorgelesen Tage zurück. Ja, wir möchten
Lakini kumbukeni siku za zamani
mal tut's gut.
nyuma ya kutiwa nuru. Nasoma mstari wa 32 mwendeleo.
Empfangener Erleuchtung einen
Nyuma ya kutiwa nuru
Leidenskampf geduldig bestanden hat.
mulivumilia mashindano makubwa ya mateso.
Sehr schlimm, was wir durchzumachen haben.
Ni kusema si magumu yale ambayo tunapaswa kuvumilia, lakini ya muhimu ni kwamba tuvumilie, tubaki kuwa tukisimama imara, tusiangalie majaribu
Wichtig ist bei die uns gesandt befremdend betrachten,
ambazo zinaweza kutufikia kama vile mageni, lakini
ganzen Ablauf dazu gehören.
iwe kama vile mambo inayostahili kukutana na sisi. Mstari wa 33,
Durch Beschimpfungen und Drangsale zum
kwa upande mmoja
gemacht
mlipofanywa kitazamio kwa njia ya masimango na maumivu, na kwa upande wa mwili wa pili wakati mliposhirikiana na wale waliotendwa hivyo.
Dicken teilnehmen musstet, sondern teilnehmen musstet. Wer begreift
Mstari wa 33 hiyo. Lakini sio kama wale wanaotazama, lakini wale wanaopata sehemu ndani.
allem, was geschieht,
Na mtu anaye ionekana katika ufalme wa Mungu anapaswa kulinganishwa na yale yanayofanyika ndani. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
an Gethsemane
Wanafunzi hawangeliweza kupita
ja da vorbei und dann
pembeni ya Getsemani na Golgota na kisha waweze kushangilia na kungoja tena Pentecost bila kupita kwenye Golgota.
sitzen, überall
Lakini hapana, wangepashwa kuwa pale mahali pote na kushika sana katika majaribu.
stand,
Bwana alisema,
ihr wart es, die mit mir
lakini ni nyinyi ndiyo mliovumilia pamoja nami katika majaribu yangu.
hinfort
Luka 22 mstari wa 28.
euch die Königswürde, ihr werdet
Tazama sasa ninawapatia ninyi ufalme.
12 sitzen,
Mstari wa 13, mutakula na kunywa pamoja nami katika ufalme wangu, na mutakaa kwenye viti ili muhukumu kabila 12 ya Israeli.
Israel richten. Sie haben von Israel oder durch das
Ilikuwa ni nini?
durch damals alles über sich,
Walipita katika taifa la Israeli na Wayahudi katika wakati yote yote ambayo iliyokuwa imepiga Bwana walipita yote ndani.
müssen, Petrus getroffen hatte. Deshalb hat ihnen gesagt, ihr auf 12 Thronen sitzen werdet
Na ndiyo maana aliwaambia mutakaa kwenye viti 12 na mtahukumu kabila 12 ya Israeli.
die richten, euch in dieser Lage beurteilt haben. Die richten,
Kuhukumu wale waliowahukumu katika hali hiyo.
haben.
Mutakaa kwenye viti wale wahukumu wale ambao hawakuweza kuelewa ya kwamba neno la Mungu lilikuwa likitimilika hivi.
So, das sind keine leichten Worte.
Sio maneno mepesi.
Wir die Evangelien lesen,
Wakati tunaposoma mainjili pia mabarua, kuna mahali pote kweli zilizo za damani sana ambayo yaliyo na mambo mengi ya kutuambia.
sind so kostbare Wahrheiten, uns sehr zu sagen haben. Gestern Abend lasen wir ja aus der Predigt Ein Gefangener des Herrn und wir noch einige Passagen vorlesen.
Jana jioni tulisoma mahubiri Mfungwa wa Kristo. Bwana, na taweza kusoma tena andiko ingine za Biblia. Tazama tena wazo lingine hapa katika Waebrania 10 mstari wa 38.
Mein Gerechter aber aus Glauben das Leben haben. Wenn
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani,
zurückweicht, hat mein Herz kein Wohlgefallen,
lakini naye kama akirudi nyuma, roho yangu haina furaha naye.
denn nur noch eine ganz kurze Zeit, dann wird
37. Kwa kuwa bado kidogo sana, yeye anayekuja atakuja, wala hata kawia.
auf sich lassen. Es gibt im Heilsplan Gottes Dinge, die festliegen.
Ndani ya mpango wa wokovu wa Mungu kuna mambo yaliyowekwa ndani na ambayo yanapaswa kufika na yatakayofika.
Kommen des Herrn,
Kuja kwa kwanza kwa Bwana
Zeit erfüllet ward und
wakati muda ulipotimilika na andiko yote yakafanyika kama vile mambo yote yakafanyika kama vile Mungu alivyokuwa ameyasema katika vinywa vya manabii, na itakuwa hivyo hivyo kwa ajili ya kuja kwa pili kwa Bwana.
wie Gott durch die mit Kommen des alles läuft so ab, wie
Yote yatafanyika kama vile alivyosema katika maneno yake.
es wird nur
Inasemeka hapa 37, mstari wa 37,
ganz kurze Zeit,
kwa kuwa bado kidogo sana, yeye anayekuja atakuja,
er kommen soll. Apostelgeschichte 3 von Vers 21 dass
wala hata kawia. Katika Matendo ya Mitume sura 3 mstari 21 inasema ya kwamba anapaswa baki mbinguni mpaka wakati mambo yote yatakapokuwa yamerudishwa.
in wiederhergestellt Und mir kam der Gedanke, dass wir nicht nur unserem Leibe seufzen,
Na imenijia kwa roho, imenijia kwenye roho ya kwamba tusiugue katika mioyo yetu ili tuweze kuwa karibu na Bwana, Lakini pia kama tunaweza kuwa uwazi
Unseren eigenen Zustand.
kuhusu hali yetu binafsi, nasi ndiyo tunaugua na hatuja kuwa kama vile Mungu angelitaka anavyotaka tuweze kuwa, na kwamba haijakuwa kama vile inaweza kulinganishwa na neno lililoahidiwa.
Ihn haben, wie er darüber sollten erwähnen.
Tunaugua pia kuhusu hali hiyo.
Jakobus sollte,
Yakobo anaandika, Yakobo 5 mstari wa 9,
liebe Brüder, denn die Ankunft
msitakane au msihukumiane ninyi kwa ninyi wa ndugu, kwa maana kuja kwa Bwana kuna karibia.
das sind aber zwei ganz verschiedene. Eine Not,
Hayo ni mambo mawili. Moja ni huzuni ya ndani ambayo tunalia kwa Mungu na tunasema, Bwana,
wir zu Gott rufen, Herr, du hast mehr für uns bereit.
una mambo mengi ya kutupatia,
Geschickt. Schenke uns
tufanye tuwe tayari, tupatie imani iliyo na uzima ndani yake, uzima wa kiungu ambayo iliyo na utiifu wa kiungu, nguvu za kiungu, ambayo iliyo na yote ambayo watu wote na utaifa la Mungu lote lilosimama ndani ya imani waliokuwa nayo.
in sich der das alles trägt, gläubig sind, aber manchmal
Siwezi kusema kwamba sisi ni wasioamini, lakini mara nyingi tuna imani kidogo na hatufanyake na tumaini yake Mungu kwa ujao kama vile inavyostahili, na ndiyo maana tunaugua au tunakasirika juu yetu sisi wenyewe, na ijapokuwa tunachukua ndani mwetu hiyo hakika wa kilindi na ya mwisho ya kwamba Mungu hatafanya bidii hizi zote kwa bure.
Gott nicht, vergeblich gemacht, Ende der Tage
Kwa mwisho wa siku kunapaswa kutokea bibi harusi wa mwana kondoo ambaye atakayeongozwa
des Lammes geführt werden
ili amulaki,
schauen wird und
atakayeona uso wake na atabadilishwa na kugeuzwa kwa uso wake au kwa sura yake.
umgestellt werden wird. Auch, dass es nicht um Begeisterung geht, nicht
Mnajua kwamba haihusu kufurahishwa tu au kuchukuliwa na kitu fulani, lakini kwanza
zu werden, Sache mal in sich aufzunehmen, von ihr durchdrungen zu werden, mit ihr verbunden zu sein,
kushikwa na kitendo hicho na kushikwa na kitu hicho na kuwa sehemu ya kitendo cha Mungu na kazi ya Mungu ayo yenyewe.
der oft genug. Männer Gottes haben nicht nur das Wort verkündigt,
Tuliweza kukazia juu ya mambo haya.
sie waren
Watu wa Mungu hawakuweza tu kutangaza neno, lakini siku zote walikuwa sehemu ya ufalme wa Mungu.
in den göttlichen Dingen selber
Walikuwa wameingiza mizizi katika mambo ya kiungu ayo yenyewe.
der Hebräerbrief
Na kama hapa tunaendelea kuhusu kusoma katika sura 11 ya Waebrania, tutapata ushuhuda ya wale wote walioamini Bwana, ambao walioweza kumtumainia, ambao waliokuwa wamepokea uzima wa kiungu.
sind ja all von denen vertraut, Leben, alle, an die das
Kwa maana wale wote ambao neno la Mungu lililokuwa limeambiwa kwao, wote walipokea uzima wa Mungu ambayo iliyokuwa katika maneno yake.
Leben seinem Wort wurden die
Na ndiyo maana manabii walikuwa wameitwa kwamba ni miungu.
alles betrachtet und durchgenommen.
Tuliweza kuchunguza na kuwazia kuhusu mambo hayo yote. Inaandikwa, Bwana wetu anasema yeye mwenyewe katika Injili ya Yohana kwenye sura 10 mstari wa 34 na kwamba ninasema ninyi ni miungu.
Sagt es selber Götter, er eine Erklärung abgegeben hatte und
Sasa alisema hivyo kwa maana alisema alikuwa ametoa tu matamshi, au ilikuwa ni kwamba mapenzi ya Mungu na kwamba neno la Mungu likuwa limewazungumzia. Hakusema tu kwa kusema tu kwamba sasa nimesema ya kwamba ninyi ni miungu. Lakini ilikuwa ikilinganishwa na neno ambalo lilikuwa limewaambiwa kwao, na neno hilo lililokuwa limetoka kwa Mungu na ambalo lilikuwa likiwapenya lilizalisha ndani mwao uzima umupya wa kiungu.
dieses Wort, das aus und das war der Unterschied.
Na ni hiyo ndiyo ilikuwa ikifanya tofauti, na si kwamba Musa alikuwa ni Musa tu.
Auch ein der Bruder Branham erwähnt hier, er hat in Ägypten
Na kwa mwanzo alikuwa mtu ambaye alikuwa ameshindwa. Ndugu Branham anayatamka hapa,
und mehr nicht.
aliacha mtu aliyekuwa amekufa huko Misri na akakimbia, na alikuwa basi imemalizika. Lakini wakati saa ya Mungu ilipofika, miaka 10 ilipomalizika, ndipo alikwenda akiwa na neno ambalo lililokuwa limeambiwa kwake.
Ist es mit
Sasa ni tofauti na sisi leo.
Darum,
Haihusu ya kwamba Mungu apatie heri fulani kwa
einer bestimmten würde.
shirika fulani au kusanyiko fulani, lakini kwa Mungu inahusu hiyo kitu moja leo kama vile ilivyokuwa katika miaka 2000, miaka 4000 au miaka 6000 iliyopita.
Gleiche
Kwa Mungu inahusu watu na wanawake ambao wanaopokea neno, wanaoamini neno lake na walio tayari ili
sind in ihm zu dienen und zu folgen.
wamtumikie na kumfata katika utiifu wa imani. Hiyo ndiyo njia ya Mungu pamoja nasi.
Dieser Predigt,
Katika mahubiri haya,
ein Gefangener des Herrn oder ein
Mfungwa wa Bwana au Paulo mfungwa wa Kristo,
Christi, sind ganz wertvolle Aussprüche und die möchte ich kurz
kuna nukuu tena za damani sana ambazo niliweza kuzungumza tena au kwa machache.
dass er auf den Herrn wartet.
Nukuu, mnaona ya kwamba angepashwa kungoja Bwana,
Ist es, wodurch so viele Menschen
na hiyo ndiyo inayofanya ili watu wengi wa siku zetu wanafunika neno kwa haya, wanaipatisha haya neno, wanaleta haya juu ya neno,
voll Eifer
wanakwenda wanaingia katika safari wakiwa na bidii nyingi.
sind
Uamsho ngapi zishakashindwa kweli kwa sababu ya namna hii?
weil der Evangelist
Kwa sababu mwinjilisti hakungoja ili ajue ni kitu gani ambacho Bwana anachotaka kusema.
wartete, um fahren, der Herr Das Einfachste für mich wäre,
Iliyo nyepesi kwangu ingekuwa
größte Zeitungsannoncen, größte Säle zu mieten und das
ni kusifu kupitia utangazaji za magazeti nyingi na kufanya viwanja kubwa.
ich voll
Hiyo ingeweza kuwa kubwa kwa ajili yangu, lakini katika kipimo chote ningeweza kuweza kuingizwa katika mambo hiyo yote, ingeweza kuwa tena vema zaidi kwangu.
wesentlich besser. Was nützte ein Programm?
Lakini ina faida gani kuwa na mpango mkubwa kama Mungu yeye haiko katika mpango huo, kama haiko mapenzi ya Mungu kwa ajili ya siku hiyo na saa hiyo?
Was nützt der eigene
Ina faida gani kuwa na bidii nyingi ya mtu au mtu kuwa na bidii yake binafsi, akimbie na kuingia katika safari na kufanya mambo?
Rennen
Na hapo anasema hapa ya kwamba hiyo inakuwa tu ya kuleta haya juu ya neno, kwa maana
weil man Gottes nicht abwartet?
haungoji saha ya Mungu.
Tut uns Not,
Tunahitaji saburi ili tuweze kuishi na kupokea ahadi za Mungu.
Gottes zu erleben. War für mich und soll für uns alle
Na hayo yalifanyika kwa ajili yangu, na hiyo inapaswa kuwa kwa ajili yetu kuwa funzo kubwa. Inaandikwa hapa,
voll von Eifer,
wanaenda wakiwa na bidii nyingi. Ndiyo, na bidii gani? Kwa sababu
Saulus
tunaweza kuwa na bidii kwa ajili ya nani?
bis ihm der
Na si kuanza na bidii katika ujinga, lakini tunapaswa ngoja ili Bwana aweze kukutanana na sisi, na hapo sasa hakutakuwa na wakati,
mit seinen Jüngern hatte, nämlich 3,5 Jahre
tutaweza kuwa na wakati akose zaidi ya wakati ambayo Bwana aliyokuwa nayo kwa ajili ya wanafunzi wake, akose miaka 3.5, na baada ya hiyo alijiendea yake
seinem Wort mit dem Plan Gottes vertraut zu werden.
ili waweze kuwa na uhusiano na Mungu na neno lake na mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Na wengine wote hawangeweza kuambia, oh, mtu wa Mungu, Bwana alikutana na wewe, alikufanyizia jeshi kubwa ya kuzunguka, hasa unafanya huko ndani ya jangwa, sasa unaenda unafanya nini?
Gemacht,
Unangoja nini?
ich sag's euch,
Lakini hapana, Saulo alikwenda, Saulo alikwenda.
mir ist vergönnt.
Nataka kuifanya hivyo na mimi pia, lakini sina uwezo kama hiyo. Inasemeka mbali kidogo, Saulo alingoja, nukuu, alingoja ili Roho wa Mungu amwambie yale ambayo angepaswa kufanya.
Dass der ist es, auf den
Kitu kilicho njema cha kufanya ni kungoja Roho.
ist nicht
Na hapa haihusu Roho, lakini inahusu Roho wa Mungu.
und der Geist Gottes
Na Roho wa Mungu siku zote itakuwa imeingizwa katika maneno ya Mungu na itazaa siku zote
Gottes Verheißungen Gottes hervorbringen.
ahadi za Mungu.
Gewesen. Und
Itaweka ahadi za Mungu kwenye nuru, na ilikuwa hivyo siku zote na itakuwa hivyo mpaka mwisho. Saulo alingoja ili Roho amwambie yale ambayo angepashwa fanya.
Ist es, auf
Kitu kilicho kizuri cha kufanya ni kungoja Roho.
diesen Rat
Tukamate shauri hii kwa makini sana na tuweze kusema hapa ya kwamba wote wanaotuzunguka wanaweza kufanya yote wanayotaka
noch beeilen.
na pia hata kuharakisha wanapofanya hivyo, lakini hapana, sisi tunataka tuende wakati Mungu anapotaka tuende, tubaki kimya wakati
Aufstehen und
Mungu haseme kitu, tusimame na tuendelee na kutembea wakati anaposimama na kuanza kutembea pamoja na sisi.
in Übereinstimmung Gott sein.
Tunataka tukubaliane na kutembea pamoja na Mungu, na kama sivyo
Im eigenen Programm erfunden,
tutaweza
wenn der Herr kommt.
tutashikutanisha katika mipango yetu binafsi wakati Bwana atakaporudi,
Nachdem
na hatutaweza kufikia kwenye hata lengo au faida fulani.
und hinausging, sah er
Nukuu, jioni moja alipokuwa akihubiri, alitoka akaona mtu aliyekuwa kilema.
sprach der
Hapo hapo Roho akamwambia
und er antwortete.
na akajibu.
Auf einmal sprach der Geist zu ihm,
Hapo hapo Roho akamzungumzia.
müssen
Wapendwa, nasi tunapashwa kufikia kwa kiwango ambayo tunapashwa kuongozwa kweli kweli na Roho katika kweli yote, na tufunzwe na tuongozwe, na kisha baadaye kama Mungu anataka kitu fulani
in alle inspiriert zu werden, denn
kiweze kuwa kimevuviwa, kwa maana imani tushaka sikia mara nyingi ni ufunuo, imani ni ufunuo na si matamshi ambayo
der Wortbegriff gedroschen ist, sondern ein
imekwisha kuzunguka zunguka mahali pote, leo inatumikishwa mahali pote, lakini ni uvuvio wa kiungu, kitu fulani kinachoonyesha kitu fulani kinachofunuliwa na Mungu na Roho.
Ich erkenne,
Na tena na nukuu,
geheilt zu werden.
natambua ya kwamba una imani kwa ajili ya kupona. Sasa simama juu ya miguu yako. Yesu Kristo
Gesund.
amekuponya.
Er erkannte es
Matendo ya Mitume sura 14. Alitambua ya kwamba ilikuwa ni muda ambayo ilikuwa imefika. Niweza kuionyesha jana jioni. Ni kusema haitoshe tu tuweze kufata mafundisho ya kimaoni na umakini yote inayostahili, lakini inaomba ili hitaji ya kilindi iweze kuamka ndani ya nafsi yetu ikiunganishwa na hiyo, na ili tuweze kusema Bwana Mungu wangu, tuna haki
Recht in dieser Zeit,
ndani ya wakati huu ili tupokee na kuishi mambo hayo mamoja kama yale yaliyofanyika wakati wa zamani.
damals geschah.
Lakini hayo yanapaswa kugeuka kwa ajili yetu kuwa huzuni ya ndani, hitaji.
Es wurde schon erwähnt,
Tuweza kuchunguza hiyo pia, imekwisha kusemeka ya kwamba kama vile Bwana alivyojifunua katika siku za Musa, katika siku za Paulo, amejifunua pia ndani ya siku zetu.
als Bruder Branham sagte,
Na mweza kusikia wakati ndugu Branham aliposema
in dieser Wolke, in dieser Erscheinung,
miayo ya jua katika wingu hii katika kuonekana inaingia katika mkono wa kuume na si katika mkono wa kushoto, inaingia kwa mkono wa kuume. Na kwa mwanzo
dass der Lichtstrahl
picha ilikuwa imegeuzwa ikionyesha kwamba
unterfiel, gewendet wurde,
mianga ya giza ilikuwa ikianguka juu ya dunia, iliweza kugeuzwa tena kwa kiwango unaweza kuona tena ndani sura ya Bwana yeye mwenyewe. Mbele
nach links geneigt und dann senkrecht.
nilipoona mahali nilipokuwa nisimama, niweza kugeuza nikitazama kwa kushoto, lakini mishale ya jua ilikuwa ikiangazia, ikigeukia jua, ilikuwa ikigeukia dunia au udongo, lakini hapana, Bwana aliweza tena kugeukia tena taifa lake katika kizazi hiki, akiwavuvia kupitia nuru, kupitia mafundisho, kupitia nuru na baraka. Na pia tunaweza kusema
Sicherheit zum letzten Mal
na pia hata kwa mara ya mwisho ndani ya wakati huu wa mwisho.
sollte es
Lakini kwetu hayo yangepashwa kuwa kama vile faraja ya kuweza kujua ya kwamba Bwana hakuacha yote katika giza, katika dunia hii, lakini anageuza tena uso wake tena kwa wanadamu katika neema yake.
Gnaden den Ausdruck
Na ni hapo ndipo ndugu Branham alipotamka matamshi haya,
die Lichtausstrahlung zu seiner Rechten war, ist
maana ya kwamba nuru au mishale ya juu ya nuru ilikuwa kwa mkono wake wa kuume, na wakati alipokuwa hapo wawili walikuwa kwa mkono wake wakati alipokuwa akisulubishwa.
gedenke
Lakini pale wale wote walikuwa pale, lakini mmoja ndiye alimzungumzia akamwambia kwamba Bwana, unikumbuke wakati utakapokuja katika ufalme wako, katika uparadiso yako.
sage dir, heute noch
Lakini pale pale Bwana akamwambia, leo leo utakuwa pamoja nami katika paradiso. Luka 23 mstari wa 43. Bwana anatugeukia katika neema yake, na kwa sababu tunataka tuweze kuwa pamoja naye katika paradiso na katika utukufu,
redet er doch mit uns.
na ndiyo maana anatuzungumzia tena, na ni sababu ya hiyo ndiyo anajipatia bidii nyingi kwa ajili yetu, na anataka ili tuweze kuwa kwa mwisho
Wir mit ihm,
tuwe chini ya nira moja pamoja naye,
dass wir mit ihm unter ein Joch getan,
na pamoja naye tuweze kuwa chini ya nira moja. Kani hivi ndivyo inavyoandikwa hapa. Nukuu, tazama, alikuwa chini ya nira
die Erweckungsversammlungen
akose alikuwa amekamata mahubiri ya uamsho katika juma moja bila hata kujizuiza na kitu moja, na ijapokuwa tena alingoja ili Roho Mtakatifu ayaseme,
gehalten mit Gott,
amzungumzie. Alikuwa chini ya nira ya Mungu,
mit allem, was
chini ya nira ya Mungu,
betraf, verjocht.
chini ya neno, chini ya kazi yoyote ambayo ilikuwa ikihusika na Mungu na kazi yake. Hangeliweza kutamka mawazo yake binafsi, hakukuwa na ujuzi wake au mafundisho yake mwenyewe, hakukuwa na programu zake binafsi, kwa maana yeye mwenyewe alikuwa amegeuka kuwa sehemu ya ujao ya mpango wa kiungu.
Kein eigenes Er in dieses Programm
Na katika mpango huo au programu hiyo akakuwa na kuelewa ya kilindi sana ambayo hakuna mtu aliyokuwa nayo mbele yake. Na iko hivyo hivyo kuhusu huduma ya ndugu Branham.
nicht nur in
Hakuingizwa tu katika mpango huo wa Mungu, lakini pia kwa ajili yetu sisi kama wana wa Mungu akaona yote kwa ujumla, yote iliyokuwa imetayarishwa kwa kanisa katika siku hizi.
für uns als Kinder Gottes
Inaandikwa hapa tena nukuu. Sasa mnasema, ndugu Branham,
was du am Sonntag sagtest, dass du all diese Zeit
unakataa au unakana yale uliyosema siku ya kwanza ya juma iliyopita. Ulingoja katika hii muda yote. Lakini mkumbuke ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye aliyenizungumzia kwenye njia na aliyeniambia
dich zurück unter die
ninakutuma katikati ya wagonjwa na waliochoka,
ist der Gehorsam dem Heiligen Geist
ni utiifu kwa Roho Mtakatifu.
Ich bin gegangen, bis er es
Ni kweli sikwenda mbele aweze kuniagiza mi mwenyewe nifanye hivyo.
nicht etwas Wunderbares,
Hiyo sio kitu fulani cha ajabu. Nukuu, mpaka aliponiagiza nifanye hivyo.
es mir diese auch noch
Inaomba pia ili iwe sehemu ya mambo.
Ausspruch, wenn jemand
Katikati ya mahubiri haya kuna kubalishwa ya kwamba kama mtu aliitwa na Mungu na kutayarishwa kwa ajili ya kazi, hana hitaji ya kuweza tena kuuliza Mungu, lakini anapashwa kuishikamana na kazi hiyo.
und für eine Aufgabe betrifft
Lakini hiyo inahusu
Auftrag allgemein, nicht die Einzelheiten,
kutumwa kwa ujao na si maelezo na sio mahatua na sio mambo ambayo yanapashwa kufanyika mamoja baada ya nyingine.
die nun nach wir dankbar,
Na ndiyo maana tunashukuru Roho Mtakatifu kwa maana anatuonyesha
uns
Hii mambo yaliyo katika mahubiri haya na kuyatufunulia na kuyatujulisha ili tuweze kupata siku zote njia njema. Hivyo pia kutumwa au kazi inadumu na kazi hiyo inapaswa kutimilika, lakini kama Mungu anataka mambo fulani yafanyike, ataweza kutujulisha katika mipaka ya kazi yote kwa ujumla. Na naamini ya kwamba kwa mwisho wa wakati nasi tuna haki ya kuweza kujua, na hiyo 100%
Das ist der Wille
ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
uns in diesem
Tunahitaji kuyajua mbele ya kuyatenda na tuweze kusonga mbele sasa hivyo katika mapenzi hiyo ya Mungu. Anaendelea tena hapa nukuu, nilingoja, nilingoja, Bwana anasema, mpaka niweze kupokea, Bwana anasema.
Seht, das etwas anderes.
Sasa tazama haya, hii tofauti hapa, kuna tofauti,
Besteht ein Unterschied.
kuna tofauti, mwisho wa nukuu. Nawaza hivyo pia.
So spricht
Nilingoja mpaka Bwana azungumuze, nilingoja nipewe Bwana aseme. Unaweza kutambua mambo fulani katika ufalme wa Mungu na kujua kwamba inapaswa kufanyika, lakini inaomba kuweza kungoja uvuvio na ufunuo wa Roho,
Erst dann
na ni hapo sasa ndipo muda unapaswa kuwa imefika ili Mungu aweze kutimiza yale ambayo tumekwisha kutambua mbele au yale ambayo iliyofunuliwa kwetu.
oder was
Ndiyo nukuu, alingoja neno la Bwana.
auf Eigenartig.
Ni kitu kigeni sana. Kwa upande mmoja tunaweza kusema tazama neno la Mungu,
Und wir dürfen einen Schritt weitergehen,
na tunaweza kupiga hata hatua tena mbele na kusema oh, limefunuliwa kwetu kwa neema.
geoffenbart worden. Und andererseits
Na kwa upande mwingine unasema hapa, inasema hapa alingoja, anasema hapa yeye hapa anasema kwamba alingoja neno la Bwana.
nicht betont,
Nasa tukazia juu ya mambo haya, ahadi zilitolewa,
und zwischen dem Geben
na wakati ahadi inapotolewa na utimilifu wake kunaweza hata kupita miaka 1000, miaka 2000 au miaka 4000.
können 1000 Jahre liegen.
Mungu anakuwa na wakati wa kutangaza mambo na anakuwa na wakati wa kuyatimiza. Ndiyo, alingoja neno la Bwana.
Wartete auf Er wurde vom Geist gedrungen.
Alikuwa amesukumwa na Roho Mtakatifu ili afanye hivyo.
Dann wurde er
Alisukumwa na Roho Mtakatifu ili atende yale ambayo Bwana alikuwa amemwagiza kufanya. Na hapo sasa alikuwa amegeuka kuwa mfungwa wa Yesu Kristo. Nukuu, marafiki wangu, kama kweli tunaweza kugeuka kuwa wafungwa, na ni wakati hatutaki kitu kingine ila tu yale ambayo Mungu anayotaka. Wakati imani yetu inapogeuka kuwa hai sana, inapokuwa imefungwa kwa utiifu,
Erst dann sind wir bereit,
na ni hapo ndipo tunakuwa tayari ili tugeuke kuwa wafungwa wa Bwana, kuwa wafungwa, watumwa,
um von gelassen zu
ili baadaye tuweze kufunguliwa na yeye.
Gefangener,
Kwa maana mfungwa wa Bwana
ein Freigelassener
pia ni mfunguliwa wa Bwana.
und von allen
Unakuwa umefunguliwa kwako wewe mwenyewe na kutenganishwa na mambo mengine, lakini unafungwa kwa neno la Mungu na unawekwa chini ya nira pamoja na Bwana.
Muss jedes Bestreben, das er hat,
Mbali kadogo nukuu, mtu anapaswa kupoteza mania zake, anapaswa kuacha yote aliyo, yote ambayo liyo ya maisha yake, nafsi yake, mwili wake, mapenzi yake na matarajio yake, na yote iliyo inayobaki, na anapaswa kuacha hayo yote na kugeuka kuwa mfungwa wa Kristo ambaye aliye neno,
zu dienen.
ili aweze kutumikia Mungu.
Das ist kein einfacher Ausspruch.
Haya pia si matamshi mepesi au nukuu nyepesi. Mtu iwe yoyote anapashwa kuacha kila matarajio yote,
Er hat.
Kila mipangilio yote, yote aliyo nayo, maisha yake, nafsi yake, mwili wake, mapenzi yake, na kugeuka ye wote kuwa mfungwa wa Kristo ambaye yeye ni neno, ili aweze kutumikia Mungu.
Alles geben, um Gott. Das wurde durch den Geist gedrungen, immer wieder Christus und das Wort.
Tunatambua ya kwamba ndugu Branham akisukuma na Roho wa Mungu, akisukuma na Roho wa Mungu, alikuwa akiambatanisha Kristo na neno.
Vom Wort gelöst werden,
Kristo hawezi kutenganishwa na neno, na mtu anayetengana na neno anajitenga na Kristo.
vom Wort gelöst. So sieht das in der Tat,
Na hivyo ndivyo haya yanaonyeshwa katika ukweli.
kein
Ni kusema nyimbo hazina faida,
nützt nichts mehr und was ihm immer sein mag, sondern
makusanyiko makubwa haina tena faida iwe yoyote, lakini uhusiano pamoja na Mungu na uhusiano na neno lake.
der Glaube Gottes.
Mtu
Und wer das Wort
anayeamini Mungu anaamini neno la Mungu, na yule asiyeamini neno la Mungu haamini Mungu. Na iko hivyo
des Herrn.
mbele ya macho ya Mungu, mbele ya macho ya Bwana.
Ihr müsst
Inasemeka hapa nuku, mungelipashwa kutembea
Gegensatz eurer eigenen Überzeugung.
mukipingana na maoni yenu binafsi.
Hier steht das Wort muss.
Hapa kuna neno unapashwa, mungelipashwa, na ni hiyo ndiyo inayoniokoa, hiyo ndiyo inayoniokoa na inayotuokoa sisi sote na wale wote wanaotaka kufuata Bwana.
Mich vielleicht andere, die bereit Ihr müsst gleich im Gegensatz zu eurer eigenen Überzeugung
Nuku, mungelipashwa kwenda mukipingana na makubalisho yenu au gisi maoni yenu.
Menschen, die eine Aufgabe im Reiche Gottes zu erfüllen, müssen ihrer eigenen Überzeugung
Nuku, watu walio na kazi ya kutimiza katika ufalme wa Mungu wanaweza kuongozwa
müssen, den sie gar nicht gehen wollten.
wakipingana na maoni yenu binafsi, wakiingia katika njia ambayo hamungeliweza kufata, kwa maana Mungu yeye mwenyewe ana kitu fulani kinachokuwa kama vile lengo ambacho kingali kuose kinaweza kuwa kinafichwa mbele yetu kwa wakati huu, lakini hiyo hapa mnapashwa, hiyo neno mnapashwa ina nafasi yake hapa.
Bei Gott. Vielleicht Menschen sein mag, das weiter, wenn dorthin manchmal zu den
Nuku. Na kisha wakati napoenda mahali fulani, kunanifikia muda ya kuweza kuzungumzia watu kwa namna ya kukaza ngumu.
ich versuche euch ihr müsst einen Ausgangs bekommen, wie mal
Mnaona, ninajaribu kuweza kuwatenganisha. Mnapashwa kuwa na hatua ya kwanza kama vile
Haar schneiden, Kleidung tragen,
kama vile ninavyozungumzia wanawake wanaokata nywele zao na wanapovaa mavazi fulani, na ijapokuwa tena wanaendelea kwamba wanajiita kwamba ni waamini au Wakristo.
aufrechterhalten. Wenn es von Christus
Sasa ina faida gani kuwa na matamshi ya Kikristo kama umekwisha kutengana na Kristo na kutengana na neno?
los, wenn wir das Wort verwenden,
Wakati unapotumikisha neno mtu mchafu, mtu asiyekuwa na Mungu, ni kusema mtu asiye na Mungu, mtu aliyetenganishwa na Mungu, mzalimu.
wir damit was von Gott. Wenn wir uns
Mtu mzalimu au mchafu ni mtu aliyetengana na Mungu. Uchafu ni mtu asiye na Mungu.
werden,
Wakati tunapotengana na neno la Mungu, tunatengana na yule aliyelitamka, aliyelisema. Hapa inaandikwa ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu peke yake, lakini kwa kila neno lote.
jedem Wort die Betonung auf jedem.
Na hapo sasa umuhimu inawekwa juu ya hiyo, anasema kwamba kila neno, kila neno.
Menschen in allen Gemeinden, auch bis
Hiyo muhimu inawekwa juu ya kila neno, neno lote.
Gesellschaft hinein. Sie nehmen
Hapa watu wa mashirika zote za kizehebu na wa ujumbe huu wanakamata yote, na kila mtu iko pale kuweza kukamata yote ambayo inayoingia katika maoni yao au katika kisa wanaokubali, lakini yote inaingia katika maoni yao, mawazo yao, lakini yale ambayo nayo tunapaswa kuacha pembeni, na hiyo nayo tunacho pembeni ndio tutakayokosa hiyo siku.
jeder, alles das lassen möchten, uns fehlen. Schön, sich
Ni vizuri siku zote kuweza kuchagua, kuweza kuchagulia mambo fulani, lakini yale ambayo tunataka kuweza kuacha hapa au kukataa hapa, hiyo ndiyo
aber wir gehen möchten, das, was wir jetzt
yale tunayoacha hapa sasa nyuma yetu
von was Gott geoffenbart hat,
kuhusu yale yote ambayo Mungu aliyofunua tutayakosa
Tage fehlen. Es kann mir niemand klar,
hiyo siku pia. Hakuna mtu anaweza kuweza kunielewesha ya kwamba tunaweza kuacha pembeni kitu fulani na kitu fulani na kuweza kusema hatutakosa kitu fulani, ya kwamba hatutakosa kitu fulani.
jenes zurücklassen können.
Haitawezekana.
Wir hier
Yale tunayoacha pembeni hapa tutayakosa
wird uns doch eines Tages fehlen.
Tutayakosa siku moja, ndio au hapana, ndio, ndio au hapana.
Jede uns
Na ni hapo ndipo tunaona umuhimu wa neno la Mungu tulioweza kuletewa.
all die
Hatuwezi kuacha kitu fulani pembeni, lakini sio tu maneno yote yanayotupendeza au hiyo kama vile asali,
auch die Worte, die uns im Magen,
lakini pia maneno ambayo yanayotuumiza katika tumbo, na vile kama vile nabii Ezekieli anavyosema, hayo maneno yalikuwa
Ezekiel sagt, in seinem Munde. Das ist etwas nebensächlich.
utamu katika kinywa, lakini uchungu katika tumbo lake. Mnasema nuku, mnapaswa kuona mambo yale yaliyo kama vile ya juju.
Ihr
Mnapaswa kuanzia mahali fulani. Hapa umuhimu unawekwa juu ya umuhimu ya kukamata kitu cha kukamatia ya kuanzia hapo.
werden. Ihren Überlieferungen
Watu wanapaswa kutenganishwa na madesturi zao na mambo yao ya madesturi na kutengana hayo yote na kuingizwa sasa katika ufalme wa Mungu.
gelöst den Stand wurden hier die von den Frauen mit Haaren
Walitamka hapa mambo mawili yanayohusu wanawake na nywele na mavazi, na hapa anatoa hasa onyo hapa inayofuata. Mnasema na kuwaza ya kwamba hii ni mambo tu ya juju au sio kuwa na faida, na ijapokuwa haya yanaanza ya kwamba inaomba kuweza kuonyesha utiifu katika yale iliyo madogo, kuwa mtiifu katika mambo madogo ili aweze kutupatia mambo makubwa.
gegen den Samen Beweis stellen könnte.
Nuku, mutengane na hali ya ulimwengu hii na mugeuke kuwa wafungwa, mugeuke kuwa wafungwa wa Kristo.
Vom weltlichen sehen, sehen,
Mutengane na hali ya dunia hii na hali ya kidunia na mugeuke kuwa wafungwa wa Kristo.
euch von die letzte
Mwendelee kutenganishwa na mambo yote mpaka kamba ya mwisho na dunia hii iweze kuwa imekatwa.
ihr dann seid seine Gewalt.
Na hapo sasa mutageuka kuwa wafungwa, mutakuwa chini ya utawala wake.
Unter seine
Atawashika sasa chini ya mamlaka yake, chini ya ufalme wake.
gewaltige
Haya yote haya si maneno ya damani sana.
da nicht in uns die Sehnsucht auf
Hatuyaone ndani mwetu, hamupande kweli hitaji ya kusema, o Bwana, unaweza pamoja nasi kufikia na kufikia pamoja na sisi sote kwa kiwango ambayo
mir und mit uns gelöst, bis schließlich die letzte Bindung abgeschnitten wurde.
yote ambayo nayofanya kuwa kikwazo iweze kuwa imeshindwa, kwa kiwango ambayo hii kamba ya mwisho iweze kuwa imekatwa. Na hapo sasa tugeuke kuwa wafungwa wa Kristo na kuweza kufata mwenendo wake na kusonga mbele katika imani. Inasemeka pia hapa nuku,
Sie würden euch nicht gestatten, ein Wort über den Samen der Schlange,
haita waruhusu kusema neno fulani juu ya uzao wa nyoka na mambo
Sicherheit, offenbart hat.
na mambo fulani ambayo Roho Mtakatifu aliyofunua.
Hat er gesagt, dass Leute ihn anrufen und ihm
Hapa alisema ya kwamba watu walikuwa wakimuita ili wamwambie ya kwamba haupashi kuhubiri hiki na hiki kwetu, na hapo hapo akasema
und dann sagt er gleich, so kommt hier bringt er zum Ausdruck, sie würden euch nicht
kwa namna kama hii, kwa namna hii sitakuja.
über die der Schlange, über diese
Hapa anasema nuku, haitawaruhusu kuweza haitakuruhusu uweze kuhubiri kitu fulani juu ya uzao wa nyoka
Dinge. Wie der Heilige
na ulinzi wa milele au usalama wa milele na mambo fulani na mambo fulani.
Dann hätten die Menschen,
Kama hangeweza kuwafunulia kitu fulani juu ya Roho Mtakatifu, watu wanaweza kuwa na masababu.
aber wenn es um der Heilige Geist
Lakini wakati napokuwa mambo fulani ambayo Roho Mtakatifu aliyofunua kutoka neno la Mungu, na sasa tunapaswa kujiacha tuweze kuongozwa na Roho katika kweli ya neno.
hat, dann müssen wir uns führen lassen. Wie oft
Mara ngapi
der eine und der andere gefragt, warum
mmoja na mwingine anaweza kujiuliza sasa, kwa nini mambo haya yangepaswa kuonyeshwa?
nur
Na kama haya yalikuwa tu kuweza kugawa maroho,
geschieht ein Sinn und göttlicher Zweck in allem, was der Herr kundgetan hat.
kuna lengo iliyotayarishwa na ya kiungu katika yote ambayo Bwana Mungu aliyofanya. Ndugu Branham
Ursprüngliche Sünde sprach.
aliweza kuvumilia nini wakati alipohubiri
Es ging allen Anstand.
juu ya dhambi ya kwanza? Mambo yote yaliweza kuanguka juu yake,
Und das natürlich, ihr wisst ja,
Wale wahubiri wote waliweza kumuwinda, lakini unajua ya kwamba wahubiri wote waliweza kukubalishwa, walikubalishwa ya kwamba walikuwa wakijua Biblia na kuweza kujua maandiko fulani za kibiblia kwa upande wao binafsi, lakini wakati wote walipokuwa mbali na hapo tena walikuwa wakipiga tena zaidi. Tazama sasa, mtu mdogo, mwanaume mdogo, bila hata elimu, bila nguvu, angeliweza kuangukiwa na mvua hiyo ya mashambulizi. Sasa hangeliweza kukasirikia Mungu na kusema, oh Mungu, mbona umenituma kwa taifa lako ili niweze kuwaletea ujumbe wako, na tazama sasa, mbona milango yanafungwa mahali pote?
Ihr wisst ja,
Mnajua ni kitu gani kilichofanyika baadaye? Milango yalifungwa mahali pote, wakati aliposema
Geschäftsleute haben
ye mwenyewe ya kwamba wanaume wenye wafanyabiashara wa Kikristo ndio waliweza kuacha mlango kwa ajili yangu na kwa huduma yangu. Mtu aliyekuwa na kukubalishwa na kushuhudiwa kwa namna kama hii aliweza kuleta mambo ambayo maroho ziliweza kugawanyika juu yake, na ni hivyo iko hivyo hivyo mpaka leo. Wakati ndugu Branham alipozungumza kuhusu maneno ya kwanza alisema, nukuu, ninacharisha sasa kwa maana itanifikia tena hiyo kitu moja kama vile wakati nilipokuwa nimezungumza kuhusu zambi ya kwanza. Zambi ya kwanza, watu
jedes Maß
wanavuka hata vipimo vyote, wanapoteza heshima yote, wanawaza ya kwamba wako katika hali yao ya kweli mbele ya Mungu.
Findet jeder, die hat
Mnaona watu wote wanapata andiko za Biblia na pia hata shetani naye alizipata, lakini maandiko hizo zinatoshwa katika hali yake, bila hata nuru, bila hata ufunuo. Na kitu gani kinapofanyika sasa baadaye? Sasa andiko inaua, andiko inaua, lakini Roho ndiye anayetoa uzima. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 6. Hasa anaendelea nukuu, kwa nini hawende huku kufanya hiki na kwa nini hawende huko na ufanye hiki? Kwa nini ujaribu hivi? Sasa kwa nini hauende pamoja na wengine wote?
Könnte man nicht heute das Gleiche sagen?
Leo hatuwezi kufanya au kusema hiyo kitu moja. Hasa kwa nini hiki? Kwa nini hapana hiki? Kwa nini hapana kile? Tuwe na uvumilivu,
Vertrauen wir dem Herrn.
Tutumainie Bwana.
Manchmal haben Männer Gottes
Mara nyingi watu wa Mungu wanahitaji wakati au muda ili waweze kuwekwa nguvu katika imani, ili baadaye waweze kusonga mbele,
nicht verloren.
Na wakati hiyo haitakuwa imepotezwa. Na ijapokuwa katika wakati wote Mungu anapima mioyo ya watu bila hata wao wenyewe kuweza kuitambua, bila hata kuyajua.
Ist nötig. Und dann wird der Herr
Na wakati huo nayo pia ni ya lazima, na ni hapo ndipo Bwana atasonga mbele. Hapa neno linaendelea, nukuu,
das Wort nicht begehren
ilikuwa ni neno na sio hitaji au matarajio ya taifa,
was
sio hitaji au yale ambayo taifa linataka. Ni kitu gani kingeweza kugeuka sasa?
Doch er wurde
Hangeliweza tena kukutanana na wa Misri, lakini aligeuka kuwa mfungwa. Amina. Hapa inahusu Musa.
Dann, er wollte
Ni kitu gani sasa angeliweza kugeuka? Hangeliweza kupigana na wa Misri. Alikuwa ameenda, alikuwa ameua mmoja na
seine Hände erhoben.
alikuwa ametaka hivyo, lakini sasa alikuwa ameweka mikono yake juu na alikwenda. Neno la Bwana lilikuwa ndani mwake, uhakika wa kiungu.
Eine göttliche
Musa akaenda,
fragte, was soll ich sagen?
na wakati alipouliza sasa, naweza kwenda, mbona hawataniamini? Niwaambie wewe ni nani? Naye akamwambia kwamba wende waambie kwamba niko ndiye ananituma. Nilikuwa ni agizo ya kiungu. Alikuwa amefungwa kwa neno na alikuwa amefungwa kwa huduma.
Eine Botschaft er hatte die
Hakuchukua tu ujumbe, alikuwa na usimamizi
dieser göttlichen Botschaft
ya kuchukua pia matokeo ya ujumbe huu wa kiungu, ni kusema kuweka huru na kutoka kwa taifa la Israeli. Wapendwa, tuamini kwa moyo wote Na kwamba huyo Bwana moja aliyeonekana katika wakati huu katika nguzo ya moto, na hivyo hivyo anapashwa kupita katika matokeo hayo mamoja na kuingia katika kutoka na kujua na kufungua na matayarisho ya kanisa ambayo atakayochukua pamoja naye katika utukufu. Kama Musa angeliweza kuchukua ujumbe fulani, angeliweza kwenda na kurudi bila hata kitu fulani ambacho Mungu aliweza kuonyesha na kutayarisha na kutenda. Lakini Mungu siku zote anakutembeaka na neno lake na matendo yake. Hiyo kitu si kitu cha ajabu. Mungu hatowake maneno,
Dann kannst du es ruhig glauben, dass
Mungu hatowake maneno ya anga. Lakini wakati Mungu aliposema ya kwamba nimekukomboa, unapaswa kuamini ya kwamba amekukomboa. Kama anasema kwamba nimekufungua, unajua kwamba anakushia kufungua. Kama anasema kwamba ninakuponya, unajua kwamba anakushia kufanya hivyo. Kama wakati aliposema kwamba nitatuma nabii Eliya
vor euren Ohren.
mbele ya siku ya kuogopesha na ya hatari ya Bwana,
Wer bin ich, Herr?
na hiyo andiko inapaswa kutimilika, inapaswa kuonekana mbele yetu, inapaswa kutimilika mbele ya macho yetu. Anaendelea nuku,
Ich möchte mit dir reden.
ni nani?
Bis zum Aus.
Ninasema kwamba akamwambia kwamba toa viatu yako, mahali wewe unaposimama ni mahali patakatifu, nami nataka kuzungumzia. Lala chini, utoe viatu yako, nataka kuzungumzia. Na hapo sasa hangeweza tena kuzungumza, kama vile mfungwa aliyekuwa amechaguliwa, nabii aliyekuwa amechaguliwa, vile vile kama vile Paulo alivyokuwa amechaguliwa. Kwa kiwango hangeliweza tena kuzungumza mbele ya Bwana. Mtu aliye mkubwa wa Mungu anasujudu. Nabii Isaya alisema kwa sauti kubwa mbele ya uso wake, Isaya 6:5, ole wangu, kwa maana mimi ni mtu wenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Na hapo sasa kaa la moto likatoshwa kwenye madhabahu, likapitishwa kwenye midomo yake, akasafishwa, akawa safi. Nuku, Mungu anafanya mambo ili mambo kama hayo yanaweza kuwa ya kunyenyekeza mtu au roho ya mtu.
Die der menschlichen
Mambo ambayo yanayoenda mbali na mawazo ya mtu yanafanyika. Musa
Hirtenstab, der plötzlich
alikuwa na fimbo ya zamani ya mchungaji ikageuka kuwa fimbo ya Mungu, fimbo ndani ya mkono wake ambayo angeliweza kunyanyua na kuweka juu na kutazama Mungu akipasua bahari.
erheben kann,
Mungu ana uwezo
die er gerufen hat, zu segnen und zu gebrauchen.
ya kubariki, ya kutumikisha na kutuma na kutumikisha mambo ambayo aliweza kuita. Mungu ana hitaji apate kanisa ambalo linaloweza kuweka tena upya, kanisa ambalo linaweza kuwa na imani ndani yake. Kanisa linaweza kuwa na imani iliyo hai ambalo linaweza kufungwa pa kwake kupitia utiifu. Nukuu, nina kitu moja kufanya. Mnaona? Kwanza
Das stimmt.
mjitowe, ni kweli, mugeuke kuwa wafungwa, musihusike na ninyi wenyewe au na kitu kingine. Mugeuke kuwa wafungwa,
Möge es dem Herrn
ugeuke kuwa mfungwa, na ili Bwana, acha Bwana aweze kufikia mambo hayo kwako, kwangu na kwetu sisi sote. Msisahau, msisahau nani sote pamoja, nani wakati unapokuwa pamoja ndio tunaweza kusonga mbele. Ni wakati unapokuwa katika umoja ndio tunaweza kusonga mbele. Wakati unapokuwa katika umoja wa kila neno lilofunuliwa katika hiyo wakati sasa, hayo mambo ya kwenda kurudi, hayo maoni ya kila mtu binafsi inapokuwa na mwisho wake, ndipo Mungu anaweza kuwa na mwanzo mpya. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Wakati wote tunapokwenda, wakati wote tunapokwenda kwenda na kurudi, Mungu hawezi kufanya kitu fulani. Wakati itakapokuwa imemalizika hayo, ndipo anaweza kuanza. Nukuu,
hinunter. Endlich hatte
alijifunga mwenyewe chini ya nira moja na akashuka. Mungu alikuwa Alikuwa na mtu ambaye aliyekuwa chini yake, akanyenyekea chini yake, na angeliweza tena kutikisika. Wakati wote neno la Mungu halingeweza hata kumtingiza, hangeliweza kutingizika wakati neno la Mungu halijamtingiza, naye hangeliweza kutingiza, hangelitingizika kama neno la Mungu halijaweza kumtingiza. Oh, kama watu wangeliweza kufanya hiyo leo.
Dann war er ein
Na hapo sasa alikuwa mfungwa,
der Liebe
alikuwa mfungwa wa upendo, upendo wa Mungu, aliyewekwa chini ya nira
dem Band mit dem Band
ya upendo, kama vile Paulo alivyokuwa amewekwa chini ya nira ya upendo wa Mungu, ya kamba ya nira ya Mungu, ya upendo wa Mungu, na si shurti iliyo ya makali, lakini alikuwa chini ya nira ya upendo, ya upendo, ya upole wa Mungu. Na Bwana wote anasema mzigo wangu si mgumu na nira yangu si ya nguvu. Mathayo 11 mstari wa 29. Mnajua ya kwamba inahusu nini nira? Na hapo mambo yote inaweza kuwa vizuri. Inaomba kuweza kurudi katika nira.
Meine Elisa, der mit 12 Joch hat, was immer es war,
Ilikuwa ni nini? Nataka kusema Elisha ambaye alikuwa akilima
so scheint es mir zu sein. Und was war's?
na
Es waren
Wafalme wa Kwanza
zusammengetan, an derselben Leine, am gleichen
12 mstari 19, alikuwa na ng'ombe 10 au 10 au 6. Alikuwa ya kwamba jembe zake ilikuwa imefungwa, akilima alikuwa amefungwa pale, alikuwa akiongoza ng'ombe zake zikilima katika mwongozo moja, lakini wote walikuwa wamegeuka kuwa moja. Na kama unaweza kuona hiyo ni kuwa chini ya nira moja.
Immer noch sehen, aber
Utatuona siku sisi na Kristo, lakini tunapaswa kuwa sisi sote kuwa chini ya nira moja kama vile yeye.
die gleiche Richtung,
Kwa kiwango tunaweza kusonga mbele na kwenda, na tuweza kuchukuliwa katika mwongozo moja na katika shamba moja chini ya nira moja katika kipimo kimoja, na ni hivyo ndivyo tunaweza kufika kwenye lengo moja, na ni hivyo ndivyo tunaweza kusimama mbele ya Mungu tukiwa chini ya nira moja, na sio nira ambayo inayotuumiza, inayotukwaza, na sio nira inayotuumiza, lakini nira yetu inayotufunga kwa Kristo.
Gott bestehen. Und scheuert mit ihm zusammengespannt.
Oh, tulifungwa pamoja naye,
Wir gehören mit ihm zusammen.
sisi ni wake, tuko pamoja naye. Na kama tumeelewa ya kwamba inahusu nira ya upendo na si ya utumwa na si ya masumbufu, lakini au ya ziki, lakini ya neema ya upendo wa Mungu.
Es ein der Drangsal, Dann dürfen wir dem Herrn danken,
Na hapo sasa tunaweza kushukuru Bwana
nicht vergessen hat.
kwa maana hajaweza kutusahau. Kama watu wangeliweza kuelewa leo ya kwamba Bwana hatuache tukikimbia kwa uhuru, lakini tukijua ya kwamba alituweka chini ya nira pamoja na neno lake na yeye mwenyewe, na hapo kunatimilika,
Begreifen, mehr frei dass er mit seinem Worte in Erfüllung. Mehr ihr seid es,
sio ninyi mnayozungumza, lakini ni roho wa Baba wenu, ni roho ya Baba yenu ndiye anayezungumza ndani yenu.
Geist eures Denkt daran, er dachte, er wurde
Mathayo 10 mstari wa 20. Na ni hivyo ndivyo aliwazia.
Versager vor
Alikuwa ameshindwa kwa ujao kwake mwenyewe,
er wusste, in
katika yote aliyokuwa akijua, katika yote aliyokuwa akisikia, katika yote kwa ujumla, yote kwa ujumla, aligeuka kuwa kushindwa kwa ujao.
in totaler funktionierte nicht.
Haikutembea tena, hakuna kitu iliweza kutembea. Alikuwa amewekwa katika hali ambayo hakuna mtu angeliweza tena kumsikiliza, lakini alikuwa mfungwa.
War aber So sehen manchmal die Wege
Tazama njia za Mungu zinafanana namna gani mara nyingi.
Männer
Watu walio wakubwa wa Mungu walikuwa wakipata haya kwa ajili yao wenyewe, lakini hawakupata haya kwa ajili ya Bwana.
selber zu Schanden denn er
Hawakupata haya kwa ajili ya Bwana, Kwa maana Bwana yeye anabaki kuwa mwaminifu.
Ein völliger, ein totaler
Mara na mtu anasema namna gani? Aligeuka kuwa wa kushindwa yeye mwenyewe kwa ujao. Ndio, alishindwa. Hakuna kitu kilichoweza kutembea. Alikuwa amewekwa katika hali ambayo hakuna mtu aliyekuwa akimsikiliza tena, lakini alikuwa mfungwa.
Er war Ihr lieben Menschen, die zum Teil, ich komme jetzt keine Sorgen, Menschen, die zum Teil Gefangene von Umständen sind, werden wohl durch die Umstände geformt.
Lakini wapendwa, nataka malizia, msijisumbue. Watu walio wafungwa wa majira, ni majira ndiyo inayowatengeneza, inayowafanya wao ni wafungwa wa majira, lakini hayo ni majira ndiyo inayowafanya na inaweza kuwachukua kuwa wafungwa wa Yesu Kristo.
Die werden.
Lakini kama majira hayo yanaweza kutumikisha kuweza kufikia kitu fulani, tunashukuru Bwana kwa ajili ya majira hiyo au katika mambo yanayotufikia.
Jeder
Lakini kila mfungwa anakumbuka bila kuchoka ya kwamba alizaliwa katika lengo fulani, alizaliwa kwa sababu ya lengo fulani.
Ich habe es schon manchmal gesagt,
Nishaka isema mara nyingi,
sind wiedergeboren worden
tulizaliwa upya kwa ajili ya lengo fulani ndani ya ufalme wa Mungu ambayo tunapaswa kutimiza.
im Reich
Watu ambao wanaojiweka kwa upande wa Bwana kweli kweli, wao kama vile wafungwa, kama vile tunavyosoma hapa, walizaliwa kwa ajili ya lengo fulani.
Herrn
Tunawazia hiyo bila kuchoka.
nicht so in deinem
Siko hivyo katika maisha yako na ndani ya maisha yangu, sivyo?
immer wieder
Hiyo ndiyo nayo tushika kwa bila kuchoka, yote na lengo, yote na lengo. Hakuna kitu kinachofika kwa maana inafika tu, lakini
erfüllen und ist
kuna kazi ya kutimiza, kuna kazi ya kutimiza, na hiyo inakuwa na lengo yake.
Gnade schenken,
Acha Mungu atupatie neema, atupatie neema tena.
so wird
Nukuu hizi tena, nukuu pia mfungwa wa upendo wa Kristo
Christus ist mit Kraft ausgerüstet.
amevikwa na nguvu na mfalme wake aliye Kristo. Amina. Na nawaambia kweli kweli, yule anayeambia mlima huu, Marko 11 mstari 23, ya kwamba ondoka hapa noingie katika bahari, lakini kama hashakie katika moyo wake, lakini akiamini ya kwamba yale anayoambiwa anayosema yatatimilika, yayo yatapewa kwake, atayapewa.
Und in seinem glaubt, dass das Wie wir dahin kommen.
Hapa tunapewa njia ya kufikia hayo. Tungelipenda kuweza kuzungumza kuhusu hiyo siku, tungeliweza kupenda tuambie mlima siku moja, oh, toka hapa noende huko.
Die alle Berge,
Hasa kwa nini kusitofanya hivyo?
der Grund
Kwa Mungu aliyeumba milima na mabonde, yeye aliyeweza kuagiza yote na kupanga yote kupitia neno lake, kama angeliweza kutaka siku moja kwa kupitia kinywa chako au kupitia kinywa changu kitu fulani ambacho anataka kufanya,
er zu tun vorhat, soll ihm dann etwas unmöglich sein?
sasa kuna kitu inaweza kushindikana kwake?
Wer bist
Haiandikwe kupitia nabii Zekaria ya kwamba
sollst du zu einer Ebene werden?
uko mkubwa kuliko mlima
Zusammenhang, aber ein Berg
mbele ya Zorobabeli utageuka kuwa bonde. Mlima unaweza kugeuka kuwa bonde na bonde inaweza kugeuka kuwa mlima. Msome nabii Danieli, kutoka mlima ugeuka kuwa mlima, katika mlima mtokea jiwe na jiwe ikatokea ikageuka kuwa mlima.
Um darzustellen,
Ni nini? Hiyo yote ilikuwa ikilinganishwa na Kristo na uungu wa Kristo. Hiyo yote ilikuwa ikionyesha ya kwamba pamoja na Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Hakuna kitu kinachoshindikana. Yote hapa inaonyesha kwetu. Hapa nuku, mfungwa wa upendo wa Yesu Kristo amevikwa na nguvu ya mfalme aliye Kristo.
gerüstet. Möge Gott es mir
Acha Mungu anipatie na atupatie sisi sote hayo. Na kisha hapa nukuu ya mwisho, mwazie kuhusu yale aliyofanya katika vizazi vingine vyote.
Er müsste oder er musste immer einen Mann nehmen,
Angepashwa kamata siku zote mtu moja na kumfanya kuwa mfungwa wake,
der das Seine
mtu ambaye angeliweza kusahau yote iliyokuwa yake, Angepashwa kuiacha yote aliyokuwa akijua,
Musste seine Schulung
angepashwa kusahau elimu yake na ingine yote, ili aweze kujua mapenzi ya Mungu
vergessen, den Willen Gottes Gott zu folgen.
na kufata Mungu.
Kann nicht zugleich Gott
Hawezi kufata Mungu na kufata yale ambayo watu wanayotaka
wollen oder tun. Er steht, es steht
na kufata yale ambayo watu wanataka na wanayofanya.
Gegensatz zueinander.
Kuna kupingana kubwa katikati ya hayo mawili, yale ambayo Mungu anayotaka na yale ambayo watu wanataka.
Und das, was großen Gegensatz zueinander.
Hayo mawili yanakuwa ya kupingana.
Gefangene Jesu Christi, unseres Herrn, wollen uns
Sisi kama vile wafungwa wa Yesu, wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka tuweze kuvikwa naye kwa nguvu ya Mungu na tuweze kusema Bwana Mungu, tushike, tupatie neema ili tuweze kuwa pamoja na wewe tukiwa chini ya nira moja, tuweze kuwa mahali wewe ulipo, tuweze kusema yale uliyosema, yale unayosema, tuende mahali unapokwenda, tufanye yale unayofanya,
lassen. Schenk uns Gnade, dir zu sein, wo wohin du tust, damit durch unser Leben der Herr
ili kupitia uzima wetu au maisha yetu, kupitia maisha yetu Bwana aweze kupokea yale yanayompendeza hapa duniani.
seinem Recht hier auf,
Musikate tamaa, haitakuwa vigumu.
sonst von uns gefordert,
Kama ingekuwa vigumu, Mungu haingeliweza kutuagiza hiyo.
als zu sagen,
Inatuomba tu tuweze kusema Bwana, tuko hapa, nitazame, ninahitaji hiyo ili neno hili liliweze kutimilika ndani mwangu,
verlangen, aber zu tun vermag,
lakini siwezi kuifanya.
hier bin ich,
Lakini nitazame, nishike, tenda kwa nguvu ya damu yako, ya neno lako na ya Roho wako.
wirke durch die Kraft deines Blutes, Geistes, alles in vor dir,
Umba ndani mwangu yote ambayo inayokupendeza macho yako, na Bwana atafanya hivyo kwa neema, kwa ajili ya sisi sote na pamoja na sisi sote.
wird es Gnaden uns allen tun. Amen.
Jina lake takatifu lisifiwe. Amina.
Aufstehen und beten.
Tusimame na tuombe.
Himmlischer Vater,
Baba uliye mbinguni,
das Wort ist so umfangreich,
neno ni pana sana,
so dass die ganze Tragweite desselben
neno liko pana sana, na kwa kiwango hatuwezi
uns zu deinem
kulishika kwa ukubwa wake, lakini japokuwa hiyo tunajiweka kwa upande wako, chini ya upande wako Bwana mwaminifu.
treuer Heil auflegen, denn dein Joch und deine Last ist leicht.
Unaweza kuweka we mwenyewe nira yako juu yetu.
So haben wir es gehört. Geliebter Herr, ach, wie möchten
Nira yako ni pole, mzigo wako ni laini, upendo wako, nira yako ya upendo, kwa upendo wako na kupitia neno lako na Roho wako Bwana mpendwa, acha umoja wa kiungu na ya milele iweze kuonekana ndani mwetu.
dir
Tupatie hayo kwa neema na imani igeuke kuwa hai.
auch der Glaube werden. Schau auf das und sieh
Tutazame na zabihu na ututazame katika neema yako.
Wir danken
Mwokozi mpendwa, tunakushukuru kwa ajili ya mahubiri, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe. O Bwana,
als anstößig
yale ambayo wengine wote wanaohesabia kama vile ya kukwaza, lakini sisi tunaikubali kama vile ya muhimu au ya lazima, na kwa kiwango mambo yote inapangwa na kurudishwa kwa utaratibu katika ufalme wako na katika kanisa lako.
in deinem Reiche
Bwana mpendwa, tumeteswa sana pamoja na wale wote ambao waliokuwa wakitazama, kama vile tumekwisha kusoma, lakini tuna ahadi ya kwamba kama tunavumilia mpaka mwisho, na kama haturudi, kama haturegei na kama haturudi, tutavikwa taji, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani.
Glauben leben. Möge deine göttliche Botschaft
Bwana, acha ujumbe wako wa kiungu iweze kufikia kwenye uzao wako wote wa kiungu.
tue uns dein Joch,
Bwana, utuweke sisi sote chini ya nira moja, nira yako, ili kila mmoja katikati yetu, ili sisi sote tusiweze kutembea chini ya nira zetu zinazotuongoza, lakini sisi sote tuweze kuongozwa na tuwe chini ya nira yako, chini ya ushawishi wako na mwongozo na uvuvio wa Roho wako, tuweze kwenda katika mwongozo wako, tuweze kutangaza maneno yako, tuna tutende matendo yako.
der Leitung
O Bwana Mungu wangu, tunakusifu, tunakushukuru na tunakuabudu, kwa maana una njia yako katikati ya taifa lako. Ulitupatia mahubiri haya, basi tupatie sasa yale ambayo iliyotuahidi ya kwamba
Zurüsten, so wir uns unter dein Joch fügen werden. Wir danken
tutavikwa na nguvu zako kama tunakuwa chini ya nira yako. Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na tunasifu au kuheshimisha jina lako. Amina.